Washiriki wa kanisa wametoa rai kwa uongozi kuweka ratiba maalumu na kuwapangia watoto zamu za kuhudumu makanisani ili kutimiza mpango wa kanisa wa kuwajenga watoto katika malezi ya kiroho. Kufuatia mpango wa kanisa wa kuwa na mahubiri ya watoto ambayo yamekuwa yakiendelea kote nchini, kanisa la Waadventista wasabato Ararat jijini Mbeya wameonesha kufurahishwa na mpango huo, kwani ni miongoni mwa makanisa yaliyoweka kituo na kuwapa nafasi watoto kuhudumu.
Kwa majina naitwa Johnson Victor Kalinga, nimekuwa mhubiri wa mahubiri ya watoto katika kanisa la Ararat. Kiukweli namshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi hii ya kuwahudumia watu wake. Mahudhurio yamekuwa ni mazuri, watoto wamekuja kwa wingi na tumebarikiwa sana. Tunatamani kanisa litupatie nafasi kama hizi mara nyingi sana ili tuweze kukua kiroho.
Kwa majina naitwa Maki Aliko Brown, nimesimama katika visa vya Biblia. Napenda kushukuru sana kanisa kwa ajili ya kuweka mikutano kama hii ambayo inatusaidia sisi kama watoto kupata uweledi zaidi na ujuzi zaidi. Kwa kweli tumejifunza visa vingi vya Biblia na visa hivi vinatusaidia sisi kumjua sana Mungu na kukaa karibu zaidi na Mungu.
Aidha, viongozi wa kanisa hilo wakieleza namna walivyoupokea mpango huo na kuamua kuweka kituo kanisani hapo, wamesema ni njia nzuri ya kuandaa watoto kwa ajili ya utume na kuwa washiriki na viongozi bora wa baadaye, na kutoa rai kwa viongozi kuuendeleza ili kuwajenga watoto.
Huu ni mbaraka mkubwa sana. Inatutia moyo kwa sababu tunatamani kila programu ya kanisa katika jimbo letu inapotokea sisi pia tuwe ni sehemu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutufanikisha katika programu hii, na kwa hakika imekuwa mbaraka kama mnavyoona watoto wamechangamka, wameitikia. Kwa hiyo tunarudisha sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa uwezo wetu.
Lengo la kuweka kituo hapa, kwanza kuwajenga watoto wetu wawe na uwezo ili tupate wazee wa kanisa au wachungaji wa kanisa kwa baadaye. Kwa miaka kadhaa, yani natamani watoto wetu tupate wachungaji wazuri, tupate wazee wa kanisa, tupate mashemasi wazuri ambao wanajua mwongozo huu tuliotoka nao chini, wakaende nao mpaka juu ili wafikie malengo yale ambayo tunawapandia toka wakiwa watoto.
Kanisa mahalia inabidi sisi kama viongozi wa kanisa mahalia tuweze kuendeleza njozi hii kwa watoto wetu, kuwapatia vipindi mara kwa mara, na hata ikiwezekana kuwatengenezea makanisa yao waweze kusimama kuhubiri na kuwaambia watoto wenzao na waweze kuwaalika, ili kusudi njozi hii iweze kuwa inaleta maana katika kanisa la Mungu.
Wazazi nao hawakubaki nyuma katika mahubiri hayo, kwani walijumuika pamoja na watoto wao na kuwatia moyo, huku wakieleza kubarikiwa na masomo yaliyolenga kuwajenga watoto katika makuzi, afya bora na kukua kiroho.
Ni jambo jema sana kwa kweli, kanisa limeona mbali kwamba watoto ni kanisa la kesho, lakini hakuna kitu kinachoanza tu ghafla, kila kitu kinapitia katika hatua tofauti, hatua mbalimbali. Kwa hiyo maono ya kuandaa mikutano hii ya idara ya watoto yametubariki sana, kwa sababu tumeona uwezo mkubwa na vipaji vya hali ya juu vya watoto wetu katika uwasilishaji wa masomo katika idara mbalimbali, masomo ya afya, masimulizi ya Biblia. Kwa kweli kwa nilichokiona katika mikutano hii nimefarijika, kwa sababu maendeleo yanavyozidi kuendelea, teknolojia inapanuka, pia hata vishawishi, mitego na matatizo mbalimbali katika jamii yanaibuka mapya na yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwa namna vile watoto walivyotuonyesha stadi tofauti tofauti, mafunzo, maelekezo, kanuni mbalimbali ndani ya neno la Mungu, tunaona kwamba ni silaha tosha ambayo itawakinga na kuwapatia uwezo wa kuweza kuyakabili hayo yote yanayoendelea huko ulimwenguni. Watoto bado watasimama.
Hawa ni wazee wa kanisa wa mwakani, kwa jinsi masomo yalivyo mazuri, kwa sababu hichi wanachojifunza hapa, wanachokihubiri ndicho watakachokuwa nacho hata wakiwa watu wazima. Kwa hiyo kiukweli haya masomo ni mazuri, yatawasaidia hadi uzeeni. Natamani hata kwa mwaka hata tungeweka mara tatu, mara nne, mara tano, hata mara 10, kwa sababu masomo ni mazuri mno mno.
Mpango huu wa kanisa wa kuwajenga watoto katika misingi ya imani umekuwa na tija kubwa sana kwa kanisa, na watoto wameimarika na kupata ujasiri wa kusimama kumtangaza Mungu, huku wakiomba makanisa mahalia kuuendeleza kwa kuweka ratiba maalum kwa ajili ya watoto. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.